Hello.
Yes, hello.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Salama sana.
Nzula Nokumu hapa ni ndani ya Radio Maisha. Tumepokea ujumbe wako unasema kwamba uko na Sizikwi Nayo.
Ndio hiyo.
Kwanza uko mzima mahali uko?
Niko mzima.
Leo ni zamu yako uweze kufunguka utuambie shida ni gani?
Unasema kwamba kuna jambo ambalo kwamba linakutatiza ndani ya Sizikwi Nayo. Kwa hivyo nafasi ni yako, tuambie kwamba tatizo lako ni gani?
Nilikuwa na msichana.
Ulikuwa na msichana.
Msichana ulikuwa una date, msichana mfanyikazi?
Tulikuwa tuna date.
Alikuwa kama girlfriend eh?
Alikuwa kama girlfriend,
Ehe, endelea dadi.
so msichana kumbe alikuwa na HIV positive na sikuwa nimejua.
Mlikuwa mmedate for how long kabla ujue kwamba she's positive?
Tulikuwa almost 4 years.
4 years.
Yeah, 4 years.
Ulimchumbia kwa miaka 4.
Yeah, 4 years.
Brother, hii miaka 4 lengo lilikuwa ni kwamba inaishia kwa ndoa.
Ishe kwa ndoa.
Yaani kitu ambacho kwamba wewe ulikuwa unakusudia na yeye pia alikuwa ameridhia.
Ndio hiyo.
Na katika miaka hii 4 mlikutana kimwili, mlisoma katiba.
Tulikuwa tunasoma katiba.
Na within the 4 years hukugonjeka, hukuona signs kwamba yeye pia ni mgonjwa?
Sikuona dalili yoyote kwa sababu kazini yangu ndiye aliconnect mimi na yeye.
Yeah.
Your cousin.
Wewe ulifanya kuunganishwa.
Mlikuwa mnatumia kinga?
Tuliunganishwa, so nilijua tu ako tu sawa.
Mlikuwa mnatumia kinga?
Hatukuwa tunatumia kinga.
Miaka 4 ya kutotumia kinga, mnasoma katiba, lakini lengo ni kwamba mtaingia kwenye marriage.
Ndio hiyo.
Na huyu msichana yeye alikuwa anajua kwamba yuko HIV positive?
Yeye naye alijua.
Alikuwa na HIV for how long?
Alikuja akaniambia alizaliwa naye.
Also she was HIV positive even before muingie kwa mahusiano. But she never told you.
Kuwa ameniambia.
Na kabla mkutane kimwili hamkuenda labda mkapima, mkajua hali zenu za kiafya?
Yeah.
Hatukuenda kupimwa kwa sababu nilikuwa nina trust kazini yangu, labda alinipea mtu mzuri.
Na wakati kazi anakupa msichana, wewe haukuulizia historia ya msichana labda?
Nilimulizia msichana akaniambia huyu msichana ako sawa.
Yeah.
So mi pia sikuangalia vitu mingi sana.
Na alikuwa na miaka mingapi wakati mnaanza mahusiano?
Alikuwa 18 years.
Na wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Kwa 25.
So wewe kwa sababu ni kazini yako amekupa msichana, ukaamini kazi na ukaamini na msichana na ukaingia kwenye mahusiano na mkaanza kusoma katiba bila kutumia kinga. Kwa hivyo kwa miaka 4 ilikuwa ni mnasoma katiba bila kinga.
Bila kinga.
Lakini je, huyu msichana alikuwa anakunywa madawa?
Alikuwa anatumia madawa.
Alikuwa anatumia madawa. Na hakuna wakati mmoja ushaimshika kimeza dawa, labda ukamuuliza hizi ni dawa za nini?
Hakuna siku nilimpata akimeza.
Hakuna siku hata moja.
Hakuna siku hata moja.
Hamkuwahi labda in the 4 years period of dating, hakuna siku mmewahi ishi na yeye pamoja labda kwa wiki moja, kwa mwezi mzima mnaishi pamoja labda?
Hapana, alikuwa anakujanga tu one week na anatoka.
So ni wakati gani ambapo ulikuja jua kwamba huyu dada afya yake ni tofauti na yako?
Kuna siku alienda kutembelea shangazi yake.
Yeah. Yeah.
So kurudi nikaangalia mwili yake, nikaona anakaa anasikia kizunguzungu, afya yake si mpoa vile.
Anakaa amedhoofika.
Ehe.
So nikamuuliza, nataka uniambie ukweli, unasikia nini kwa mwili yako?
Yeah. Yeah.
Akasema nataka kuambia, lakini I hope hutaniacha.
Yeah.
So akaniambia yeye alizaliwa nayo, so aliogopa kuniambia.
Yeah. Because alikuwa anaogopa labda ungemkataa, ungemwacha.
For 4 years.
Ningemkataa.
For 4 years anaogopa kukuambia kwamba ana virusi vya ukimwi, na mnakutana kimwili, mna date na lengo lenu ni kuoana. So did she infect you?
Hapana, tulienda tukapimwa, lakini mimi nilikuwa tu sawa.
Yeah.
Kumaanisha kwamba labda zile dawa alizokuwa anatumia zilirudisha ile CD4 cells chini.
So ye wakati alipimwa Virus load yake ilikuwa zero.
Yeah.
Ilikuwa very low.
Ilikuwa very low.
But did you feel betrayed? I mean,
Ulipokeaje huu ujumbe wakati anakuambia kwamba anakuambia lakini usimwache, na akafunguka akakwambia hali yake, na umekuwa na yeye kwenye mahusiano 4 good years? Ulipokea vipi ujumbe?
Nilikasirika sana mpaka nikadevelop ulcers,
Oh.
Pole, pole,
depression.
Pole sana.
pole sana bro, pole sana. And when was that?
Nilijua 2023.
2023 na
Na katika hiyo kupimwa, baada ya kupimwa mara ya kwanza ukakuta kwamba wewe uko sawa, je, umerudi tena na tena labda kujua angalau mara mbili mara tatu?
Yeah, 2020. Nimerudi mara tatu kwa sababu yeye tulienda na yeye.
Yeah.
So yeye alikuwa na insist tutumie PrEP tuendelee kuishi. Mimi nikaona hiyo ni ngumu.
So mpaka sasa hivi uko na huyu msichana?
Kwa sasa siko na yeye.
Mliachana?
Tuliachana tu, tunaongea tu lakini tuliachana.
Sasa sababu ya kuachana ni kwamba alikuficha kwamba yeye alikuwa na virusi vya ukimwi mkiingia kwenye mahusiano.
So wewe ulihisi kwamba alikusaliti labda?
Mimi nilihisi alinisaliti.
Na wakati mnaachana, mliachana kwa uzuri ama kila moja ulianza tu kutopokea simu zake, kutojibu jumbe zake? Uliketi na yeye na ukazungumza na yeye ukamwambia kwamba penye imefika mazee, mi naona hatuwezi endelea, ama mliachana kwa msingi gani labda?
Ilikuwa tu silent torture tu. Kuna period na nyamaza kwa hiyo kitu kama hiyo huwezi mwambia na kuacha, mtu anaweza kuchukua hatua
Yeah. But you felt betrayed, eh?
ya.
Ulikuwa unampenda lakini,
Nilikuwa nimpenda.
na ulikuwa ushakata kauli kwamba huyu ndiye atakayekuwa mke wako.
Huyu ndio atakuwa mke wangu.
Na since then, 2023 tuko 2025, umewahi move on na ukaingia kwenye mahusiano mengine ama you still feel the pain ya kuwa betrayed? Bado?
Bado.
Bado yani roho yangu ilikataa tu wasichana, hata ikiona mwingine iko sure nataka.
Umesema mahusiano na wewe tawe.
Sasa naona tu niende nipate mwingine labda ni ule ule.
Lakini watu wako tofauti ndugu yangu. Ni kama tu vile watu sema men are dogs, but not all men are, you know, not all men are bad, si ndio?
Yeah.
Na bado uko na ndoto za kuingia kwenye ndoa?
Yeah, niko nayo.
Na unahisi vipi kama uko na ndoto za kuingia kwenye ndoa na unachukia jinsia ya kike, hii ndoa utaingia vipi dadi?
Ndio maana nataka counseling.
Oh, ndio maana umekuja ndani ya Sizikwi Nayo. Na huyu dada amewahi kukutafuta hata recently labda kukujulia hali, ama do you know the whereabouts of this girl? Anaendelea aje na life toka mwachane?
Huwa ananitafuta, ananisalimia, mimi pia niambia niko mzuri hivyo hivyo tu.
Oh, mnajuliana hali.
Yeah.
Na yeye labda kwa upande wake amepata mtu?
Siwezi jua kwa hata huo kazini yangu sijaimuuliza.
All right.
Oh, ulimkasirikia huyu cousin pia.
Hata huo kazini.
Lakini labda cousin hakuwa anajua kwamba msichana ni mgonjwa, hakuwa anajua labda ako na huu ugonjwa ama ako na virusi. Unajua kuna uwezekano. Kuna uwezekano kwamba your cousin didn't know.
Lakini huo kazini yangu naweza sema alijua, kwa sababu hata yeye mwenyewe nilikuja nikagundua yeye pia alikuwa HIV positive.
So walikuwa wanakutana huko kwenye kliniki.
Yeah.
So do you think kwamba your cousin alikuwa anataka kwamba ujiunge na yeye katika ule upande mwingine labda?
Alikuwa na kuset up.
Labda.
Oh.
All right. Kwa hivyo kikubwa kwako kuja ndani ya Sizikwi Nayo ni kwamba ungependa ushauri.
Nipewe ushauri.
It's okay my brother. All is well na Mwenyezi Mungu alikulinda, bado hali yako ni sawa. Na usimhukumu sana yule dada kwa sababu na yeye alizaliwa nayo, haikuwa ni kosa lake. Unajua amezaliwa nayo ndugu yangu. Unajua kama angekuwa amepata katika pilka pilka za hapa kule ingekuwa ni jambo jingine tofauti, lakini alimradi alikwambia alizaliwa nayo. Kwa hivyo yeye katika harakati hii yote pia unajua alikuwa anajaribu kuelewa amejikuta vipi katika hali hii. You understand? So don't judge her.
Yeah, understand.
Ni sawa alikusaliti, lakini from the point of being human being ni kwamba yeye alizaliwa nayo. Kwa hivyo yeye hana ufahamu wowote kivipi wazazi wake walipata, yeye amejikuta amezaliwa nayo. Sawa sawa dadi. So mimi ningekurai kama mwanaume mwenzako kwamba kindly forgive the lady, and if indeed bado kuna ndoto za kuingia kwenye ndoa, you Pole pole tu, with time, anza kudevelop positive attitude towards women.
Sawa sawa. Yeah.
Is that right, my brother?
Yeah.
Bila shaka endelea kutegea Sizikwi Nayo, msikilizaji atakushauri. Na if you feel like unahitaji mshauri na saa zaidi ya hapo, pia utuambie, tunaweza kukuunganisha na moja. Sawa sawa, dadi.
Sawa sawa.
Don't regret, don't judge, but change your attitude.
Okay.
Wish you all the best.
Sizikwi Nayo.